Mwana HAS_BILLION Diva the Bawse amekuwa ni mrembo ambaye ameamua kushare na wana HAS_BILLION wengi kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza kuhusiana na maisha yake yeye pamoja na watu ambao wamekuwa wakimfuatilia. Sasa Diva ameamua kushare na sisi ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo hatuvifahamu ni kwamba mrembo Angellah alikuwa anamfahamu.
Mm. Mm. Na alianza tangu mwanzo alivyomuona Angellah ameimba kwenye uzinduzi wa kumsaini Angellah katika lebo ya Konde Gang.
Yeah, sure.
Kwa hiyo alivyoanza naye pale akasema kwamba huyu msichana ni anaimba. Anakwambia mimi naongea ukweli, kwenye uongo nitasema uongo, lakini huyu anaimba.
Na nikwambie tu kuna jambo limehappen hapa.
Mhm.
Angellah amem-unfollow Diva the Bawse.
Not amemfollow.
Alim-unfollow. Labda kama amemfollow tena, yeah.
Alimu-unfollow.
Kwa sababu Angellah alikuwa ameshamfollow mwanzoni kama ulisikiliza Diva alichokiongea, lakini baada ya neno sukari Angellah kuonekana kwamba ameifanya inakuwa chumvi.
Amemfollow. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Yeah, Angellah kama unfollow. Labda ngoja kwanza mwana Zubiri, kabla tujaongea chochote ni upeleke straight kwenye ujumbe wa Diva.
Mm.
Na I know you are there for this. So hivi ameandika Diva the Bawse.
Mm.
Ukweli sijawahi kukifollow hiki kitoto ila kilikuwa kinanifollow.
Mm. Mm.
Nilipokisema kimeimba sukari vibaya kikani unfollow.
Noma sana. Kumbe alimu-unfollow baada ya Mm.
Huwezi kaona eh? Akacheka sana then akasema uliimba vibaya bwana, mi sipindishi maneno, mi nasema ukweli kabisa na narudia katika redio. This is 2021.
Mhm.
Sitaki undugu wa ghafla, maana nawajua wasanii design yako hivi, mkitaka promotion na airtime basi mnaanza na ntarudi kwa kishindo haswa. Diva ametangaza kurudi kwenye radio tena. Ni radio gani hiyo?
Mhm.
We don't know.
Mm.
Sema yani siko radio wala TV na tikisa na Insta yangu tu kutoa makavu live.
Mm. Mhm. Mm.
Wesikia, fanya mazoezi kuwa msanii bora tu, tutakusifia ukiimba off key kama hawa, basi tutakuposti na kusema ukweli.
Mm.
Habari ndo hiyo.
Mm.
Unaweza kuona kile ambacho amekizungumza ni sehemu mojawapo ya message ambazo zinaashiria kwamba kwa namna moja ama nyingine ameguswa na kile ambacho kimeweza kujitokeza.
Mm.
Lakini pia kulingana na kile ambacho kimeweza kujitokeza hapa aliendelea kusema mambo mengine hivi. Akasema hivi kwa upande wa Diva, lakini sasa ametangaza kwamba anaenda kwenye radio tena na hahitaji urafiki wa kinafiki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akasema Angellah,
Mhm. Mm.
nikiingia kwenye radio usihitaji promotion kwangu.
Mm. Noma sana.
Noma.
Kwa hiyo akampa onyo mapema.
Lakini pia yeah, akaendelea pia kuongea jambo hapa, unaweza labda ukaendelea kuisoma hapo kama umeipata kwa chini.
Mm.
Miss B.
Ameendelea kwa kusema kwamba uwe sikia, fanya mazoezi kuwa msanii bora. Tutakusifu ukiimba off key kama kawa hapa, tutakuposti na kusema ukweli. Habari ndo hiyo.
Yeah, sure. So ni moja kati ya story ambayo ameiandika, lakini pia ameweza kuendelea hapa na akasema hivi, utanyooka kesho tukikusema, na kesho kutwa kabla ya kuimba utajua ni njia gani sahihi ili darasa liweze kukukolea, na hili ndo darasa huru la Diva the Bawse.
Mhm. Mm. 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 Lakini kabla hajasema hivyo alikuwa ameandika kwamba tushavurugwa, watu hatuogopi.
Eh bwana. Diva kashavurugwa no. Lakini akaendelea kusema facts only, no hate dogo, pambana uteam no sides na matusi kwangu ni mji, ila ukweli hapa hapa tu uliyakoroga shoga kipenzi siku ile hapana.
Shavurugwa. Mm. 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 Mm.
Ila kwenye ngoma zako nahisi utafanya vizuri, maana ni studio session, kutakuwa na ufundi ila utakaa sawa.
Mm. Mm. Mm.
True, ignorance is not the absence of knowledge, but refuse to acquire it, it is something very bad.
Mm. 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 Lakini kabla hajamaliza huko alikuwa ameandika kwamba pambana uwe msanii mkali kama ZUCHU.
Kama ZUCHU, manake Diva anakubali ZUCHU ni msanii mkali kuliko
Kama ZUCHU. Mhm. Mm. Angellah. Na nakwambia huo unasikiliza wakubwa zako.
Angellah, si ndio?
Akaweka vimoji vya kucheka.
Wanafanya nini?
Huo ama anasikiliza wakubwa zake.
Yeah.
Mm.
Ya bwana, mimi kazi yangu kwa sababu ni kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, and what I know ni kwamba tayari unafahamu fika kazi yetu ni hiyo.
Mimi ninatamani sana tuweze kulizungumza hili kwa undani zaidi. Unahisi Diva anamchukia Angellah?
Hapana, anamwambia ukweli kwa yeye anayoyaona. Unajua mtu bora umwambie ukweli kwa kukaa kimya. Ukiona anakosea, mwambie ili aweze kujirekebisha kwamba huyu kaniona.
Yeah, sure. Kesho arudi.
Unajua Diva ni mtu mkubwa na amefanya kazi na wasanii mbalimbali.
Ni mtu mzima kwenye game. Amefanya kazi na wasanii karibia wote.
Kwa hiyo anajua hapa huyu akiimba anavurunda, nikimpeleka hivi akija kuimba atakuwa amenyooka. Kwa hiyo anapomfanyia vile sio kwamba anamtusi au anafanyaje.
Yeah, sure.
Anamwambia ili ajifunze, anyoke. Siku akija kutoa kitu, atoe kitu ambacho hata yeye mwenyewe Diva atakisifia.
Bwana, ni moja kati ya message ambayo ameniambia mrembo wangu, lakini mimi pia nimegundua kwamba Diva anajua ZUCHU ni mkali
Kuliko Angellah. Na ZUCHU ameanza mziki kabla ya Angellah, tukumbuke.
kuliko Angellah. Yeah, sure. So ni moja kati ya ishara njema ambayo inaonyesha kwamba kile ambacho kinaendelea kwa social media platforms we can see it. Lakini pia kikubwa mwana HAS-BILLION ni kuambia kwamba moja kati ya vitu ambavyo hauna budi kuvifahamu ni kwamba kwa upande wa Diva amekuwaga sometimes anaonekana kama vile mwanzoni alikuwa team Konde Gang, baadaye akaonekana yuko team nyingine tena ya Alikiba, lakini right now anaonekana kama vile yuko kwenye team ya WCB.
Sasa hivi Kwa kifupi haieleweki yuko timu gani.
Yeah, haieleweki. Lakini pia amezungumza hapa akasema kwamba ye kwa upande wake huwa hana beef. So ni moja kati ya story ambazo ameweza kuzizungumza. Lakini pia ukipata nafasi ya kuweza kuangalia na kufuatilia kwa uzuri zaidi, unaweza kugundua kwamba kwa namna moja ama nyingine ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba viko sawa, unaelewa? So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaashiria. Lakini pia ukipata nafasi ya kuweza kufuatilia na kutazama kwa uhalisia kabisa, ni Diva ni moja kati ya warembo ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi kwenye issue ya utangazaji.
Yep.
Kwa hiyo tunaposema kwamba ana experience na mziki, basi ni kweli ana experience na mziki. So ni moja kati ya watu ambao pia huwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine pia ni kwamba Diva ataendelea kuwa moja kati ya watu ambao wanaona mbali. Kwenye hili nadhani anaweza kawa ni sehemu ya watu ambao wanaweza kawa wameona mbali. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine, kwa upande wako wewe, linapokuja swala la utimu, unadefine vipi?
La utimu tuliweke pembeni. Huwezi ukasema kwamba nashabikia timu fulani na timu fulani, lakini kwa Diva yeye haikuwa hivyo. Diva alikuwa akiingia kwa Alikiba, watu wengi walikuwa wanajua huyu anapendelea timu gani, lakini alikuwa anaangalia kwamba huyu mwanamuziki kafanya nini, acha nimsifie, kaimba kitu fulani na amekifanya vizuri.
Ndio. Yeah.
Mwisho wa siku akaja kwa Konde Gang na kwenyewe akaona labda Harmonize amefanya vizuri, kaimba vizuri, akaamua kumsifia.
Yeah.
Mwisho wa siku kaenda kwa ZUCHU, ZUCHU anaimba vizuri japokuwa ni msanii mchanga na amekuja juzi juzi, ila anaimba vizuri na anafanya vizuri.
Yeah.
Kwa anafanya kitu ambacho Diva kinamvutia. Diva kaanza mbali, katoka mbali. Kwanza kaweza kumsaidia mpaka
Kwenye kazi
Harmonize. Harmonize mwenyewe ameamua kubandika, kaweza kubandika mpaka kipicha, picha kaamua kubandika ofisini pale kwamba
amempambania sana. So unaweza kuona ni kitu ambacho pia kinaashiria kwamba ni sehemu ya watu ambao wanafanya vizuri, si ndio? Lakini all in all, nadhani inabidi pia kwa upande wa Angellah aweze kugundua kwamba Diva amekusudia mambo mazuri, si ndio? So inabidi pia aweze kutambua hilo. Lakini bwana, mimi nimependa, sometimes inabidi uwe mkweli, japo kidogo najua Diva kuna watu ambao watampiga madongo na kusema kwamba hayuko vizuri na maoni ambayo ameyatoa sio sahihi.
Usisahau kusubscribe, kulike